Mmoja ni huyu pia kabashiriwa pepo tangu yuko hai, atenda peponi, anaitwa Abdurrahman bin Aufi, masahaba mtume wakubwa hao, Abdurrahman bin Aufi. Wasalat ummu mu'minina Aisha, ndio maana bibi Aisha siku moja aliuliza, wakad taramati ila sami'iha asda alqafila zahifa, anasikia kishindo cha msafara mkubwa unakuja. Maka inatikisika ile, Madina inatikisika mji. Saalati, akauliza ma hadha alladhi yahduthu fil Madina, ilikuwa Madina, sababu Maka alikuwa hana kitu. Abdurrahman bin Auf alipoenda Madina ndio kaanza kuchuma mali huko, akaanza biashara, alianza na business ndio kaanza huko. Bi Aisha akauliza, hichi kishindo kinasuka cha nini hapo kwenye mji, kuna nini kishindo? Wa ujibat, akajibiwa, innaha qafilatu li Abdurrahman bin Auf, msafara wa Abdurrahman bin Auf unaingia, msafara wa mali. Akiingia kwenye msafara mji unaingia Madina, akiingia pale unatikisika. Ndio katika masahaba alikuwa tajiri anaongoza ndio na masahaba wengi walikuwa, tumetaja wengine walikuwa na uwezo, lakini huyu ndo kama ndio yuko juu zaidi, huyu ana uwezo mkubwa huyu. Jaat mina Sham, tena akapoa habari bi Aisha, huu msafara unatoka Sham. Aisha umetoka Sham kufanya biashara Sham, Syria. Tijaratan tahmilu tijaratan lahu, msafara huu umebeba biashara zake yeye. Aisha qalat, akasema ama inni sami'tu Rasulullah. Aisha akasema mimi nimemsikia bwana mtume yakulu akasema raaitu Abdurrahman, ndio maana nikamsikia mtume anasema nimemuona Abdurrahman bin Auf yadkhulul jannata habwa, anaingia peponi anasota. Aisha anasema ndio maana nikamsikia mtume anasema Abdurrahman bin Auf ataingia peponi anasota. Peponi ataingia si kwa kwenda, kwa kwenda hawezi, atakuwa anaenda anasota. Tena mtu wa peponi huyo. Ndio sababu akishabashiriwa pepo, lakini mtume anasema ataingia peponi anasota. Walimadha la yadkhuluha, kwa nini asiingie peponi? Wathba, huko anachupa chupa, wa harwalatan, anaenda mbio, maasabikina, pamoja na watu wanaenda mwanzo peponi. Kwa nini asende na yeye akakazana? Kwa nini anaenda kwa kusota? Min ashabi rasuli, kutoka na masahaba mtume wengi wataingia peponi mbio mbio, yeye kwa nini? Wanakala baadhi ashabihi, wa minukuba za masahaba maqalata Aisha, maneno ya bibi Aisha anasema ilaihi fatudhikira annahu sumia minan nabii, kwamba pamesikika kutoka bwana mtume kwamba radhiallahu anhu anasema hadha alhadith, hadithi hii akthara min marrati, zaidi ya mara moja mtume alikuwa anasema maneno haya. Hakusema mara moja, zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, mtume anarejea maneno haya, Abdurrahman bin Auf ataingia peponi kwa kusota. Wa bi akthari min sighati, tena matamshi tofauti, hatha khutau ila baiti Aisha. Abdurrahman bin Auf inabidi atoke sasa mguu mosi mpaka kwa bibi Aisha. Anasema nitaenda kwa bibi Aisha, ndio hadithi akiitwa yeye ndio anatoa kinywani kwake, nataka niende mwenye nikamuone. Hali hii haiko mimi sina raha, mimi kwamba naenda peponi mimi nasota. Kwa nini wewe hivyo mimi? Inabidi akamfuata bibi Aisha. Bwana Mtume bila shaka wakati huo wakishafariki. Waqala laha, akaambia laqad dhakartini Aisha, umenitaja wewe bihadithi, kwenye hadithi umenitaja, umezungumza hadithi, lam ansaha, hadithi hiyo sisahau, kila kikaa inansokota kweli kweli, sisahau. Thumma qala, kisha akasema amma inni, ama mimi, ushhiduki Aisha, nakutolea ushahidi annahu, kwamba anna hadhihi alqafila hum safara unakuja sasa hivi, msafara hii yangu inakuja hii na unakuja sasa hivi, ndio msafara una kishindo mwingine unakuja, sababu akikaa anaagiza mali yanaingia makontena kwa makontena. Anasema hii safari mzigo unaokuja wote, bi ahmaliha wa aqtabiha wa ahlasiha, vyote wale wanyama walibeba misafara yangu, wanyama ngamia walibeba misafara na vile vitu vilibebwa vyote, misafara yote fi sabilillah, na vitoa kwa sababu ya dini. Aisha naye shahidi, msafara ukija nagawa vitu vyote, nataka nijikomboe mimi siku ya kiyama, msitaki kwenda peponi nasota. Abdurrahman ile hali ile haitaki kuingia peponi, Anasota tena anaingia hapo, kama ingi ataingia peponi, ataingia kishakikishiwa peponi ataingia, lakini kwa kusota. Mimi na wewe ambao hata ugarigari ungekubali uingie peponi kwa ugaragara. Chance pia hiyo ati. Naomba garagara, kumaliza ugaragara uko peponi na mimi nakubali. Si muhimu shapumzika, mkiingia mule shapumzika tena. Kwa hivyo akavitoa fi sabilillah. Kumbe kesi yake ilikuwa kishajua mwenyewe Abdurrahman bin Auf, akasema kesi yangu mimi inabidi nikitaka nisisote nitoe sadaka sana, kumbe natakiwa mimi niwape watu sana mpaka niwe mwepesi peponi. Kumbe mwenyewe kaijua. Kwa hiyo waoziati pakagaiwa humulatun, mizigo ile kagaiwa mazigo 700 rahila, ngamia 700 wamebeba mazigo, wamebebeshwa ngamia 700. Hebu weke ngamia 700, wengi ngamia 700, sio 100, 700, wote wana mazigo juu, mazigo wamebebeshwa. Ala ahli almadina, akavyakula vile na vitu vyote vilikuja navyo, mizigo, maguo, anawapatwa Madina wa ma haulaha, kawapatwa Madina mizigo yote mpaka pembezoni mwa Madina, inabidi awape mizigo watoto wamepata. Anasema natoa sadaka mimi, nataka ile singe peponi kwa kusota. Akatoa sadaka. Fa huwa tajiru najih, kwa sababu Abdurrahman bin Auf ni tajiri mwenye kuwa alofaulu. Lakad aslama, huyu kaslimu fi wakti mubakira jidda, kaslimu mapema sana huyu, kuslimu kwake tukaslimu mapema. Fa huwa ahadu thamaniyati, mmoja katika watu wanane, alladhina sabaku ila alislam, waliotangulia mwanzo kwenye Uislamu, watu wanane na yumo kama jazi nambari 8 yumo katika nambari 8, hakosi jazi. Sasa mtu kama huyo Uislamu wake utamchezea bwana. Uislamu ndio watu wanaingia kwenye Uislamu, yeye katika nambari 8. Leo tu Uislamu tuko ngapi duniani? Mamilioni. Yeye kisha tupita yeye nambari 8 katika mamilioni tuko sasa hivi duniani, wengine washakufa, yeye nambari 8. Wa huwa ahadul asharati, alafu isitoshe Abdurrahman bin Auf ni mmoja katika wale maswahaba 10 alladhina basharahum bil janna, mtume aliwabashiria nini? Pepo, na yumo huyu katika watu maswahaba 10 leo ambao wataenda peponi, na huyu yumo huyu. Tangu duniani kishapewa tiketi huyu, anaambia wewe hutoki mzee, hutoki peponi tu na wewe peponi tu. Na si dada ndogo raha kwamba bwana wewe peponi tu. Si jambo dogo hilo, unaomba kabisa peponi. Qala Umar, Umar anasema laqad tuwfiya, hakika alifariki Rasulullah, bwana mtume, wa huwa radhi anhu, yuko radhi na yeye Abdurrahman. Wa hina amara an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume alipoamrisha sahaba masahaba zake bil hijra, kuhama ila al-Habasha, kwenda Uhabeshi Ethiopia, hajara Abdurrahman bin Auf na alihama. Katika ile safari ya mwanzo mtume wa masahaba alipoambia nendeni Ethiopia Habeshi, alikuwemo ndani yake Abdurrahman bin Auf alihama. Thumma ada, kisha akarejea ila Makkah, akarejea Makkah. Thumma hajara ila al-Habasha, kisha akaenda tena Uhabeshi fil hijrati thania, hijra ya pili akaenda tena Uhabeshi. Thumma hajara, kisha akahama tena ila al-Madina. Mtume alipohama Madina na Abdurrahman bin Auf naye akaelekea wapi? Akaelekea mji wa Madina. Washahida Badran wa Uhdan, katika vita akashuhudia vita vya Badri, vita vya Uhud pia akashuhudia. Wal mashahida kulliha, na vita vingine vyote kenda. Wakana mahdhudha, alikuwa mwenye bahati kubwa fi tijara, katika biashara ana bahati kubwa. Faqala, alisema laqad raaituni, mimi najiona, lau rafa'tu hajara, kama nitainua jiwe tu chini, kama nione jiwe mimi, nione jiwe tu afu nikaliinua lile jiwe, la wajadtu tahtahu fiddatan wa dhahaba, basi mimi nakuta chini yake kuna fedha na dhahabu. Mie Mwenyezi Mungu amenipa mali sana, mimi nikiinua jiwe tu napata dhahabu. Sasa mali Mwenyezi Mungu ananipa sana, na kama anamtupia Abrahamu akiona jiwe atakinua dhahabu. Sasa Mwenyezi Mungu ananipa tu, Mwenyezi Mungu anampa mtakaye, akiinua jiwe tu ampata dhahabu. Kwa tajiri sana alikuwa huyo. Wa yaumaidhin, na siku hiyo, akha ar-rasul, mtume akaunga udugu baina Abdurrahman bin Auf kabla haja ana uwezo, ndio kwanza anaenda Madina, ndio kwanza maskini ana lolote. Mtume alikuja kumuunga udugu baina Abdurrahman bin Auf wa Sa'id bin Rabi, akambanyekeni kama ndugu watu wawili. Huyu Sa'id bin Rabi mtu wa Madina, kampokea mwenziwe Abdurrahman bin Auf, kaamba haya, huyu mwenzako mwenyewe, mwenzako mgeni kaja hapa, kaishi ishi naye kama ndugu, msaidie, muonyeshe kama utamgea biashara afanye na yeye.
Apate riski, ndoka naye maisha kuunganisha ndugu, nyinyi ndugu nyinyi. Mtume kaunganisha tu wewe na wewe ishini kama ndugu. Yule kakubali yule sahaba Said bin Zaid Rabia, sababu basi ndugu yangu huyu, basi mimi niko pamoja Rasulullah. Qala Anas bin Malik, ndio maana Anas akasema qala Sa'd li Abdurrahman, huyu Sa'id akaja akasema Sa'd bin Abi Rabi akaja akasema kumwambia Abdurrahman, alimwambia akhi, ndugu yangu, ana aktharu ahli almadina mala, mimi katika watu wa Madina nina mali nyingi mimi. Fanzur shatra mali, angalia nusu ya mali yangu, fakhudhuhu, chukue. Mtume kisha naye akamwambia Mtume, ndugu, mali nigawa nusu pesa zangu zote kama milioni 50, milioni 25 kwa wewe, milioni 25 nabakia mimi. Chukua fanya biashara. Mimi na wewe ndugu. Tazama sababu na mali kigawa kweli bwana. Kaambia chukua, miro safi, sasa ndugu yangu. Wa tahti imraatani, akaambia mimi nina chini yangu na wake wawili. Wewe umekuja tamke huna. Fandhuru ayatuhuma ajabu, angalia namna mpenda laka kwa wewe, hata utalika mimi mwache, watatazawajua ukomoe wewe, watatazawajuha wewe moe, chagua. Tia chagua wewe, sio kwamba mimi nimwache kwa sababu nimwache yule mbaya. Chagua wewe, mtaka mke wangu. Baadaye si kama ukutane naye kabla nini, afu mimi nitamwacha mke wangu nishakuacha. Itamaliza ida ati utamchukua wewe. Tazama tumependana. Jambo la mke la masiara hili. Huyu hapa basi kaeleza imani yake ndio naambia. Faqala Abdurrahman ibn Malik, akaambia bin Auf, akaambia barakallahu laka, Mungu akubarikie kwanza, fi ahlika, kwa uso wake zako. Mimi sina haja, usije ukamwacha mkeo. Tulia na mkeo. Unaona masawa na yeye ana imani ile saba. Anamwambia mwache, namtaka. Kaa na mkeo. Wa malika, na mali yako Mungu akubarikie. Mimi ninachokuomba dulluni ala suqi, nijulishe sokoni liko wapi tu. Markiti nionyeshe, mimi hapa mgeni, nionyeshe markiti tu, na mimi nitajituma. Markiti kuna vitu vingi pale vinauzwa, pale vinauzwa hivi, vinauzwa hivi, vinauzwa, mimi nitajichanganya. Nitaenda markiti nipeleke. Akaona he, hataki. Akamwambia haya, ngoja nikupeleke markiti uanze maisha yako. Ampeleka kwa markiti Abdurrahman bin Auf ana lolote, ndio baadaye akaja kuwa tajiri mkubwa katika masahaba wote, tajiri ndio yeye. Mwenyezi Mungu akitaka kukupa wanaona kaanza markiti. Wa kharaja, akatoka Abdurrahman bin Auf ila suki, akaenda markiti sokoni, fashtara, akanunua, wa baa, anauza, warabiha, ampata faida. Wa hakadha, namna kama hivi, sara ndio akana kwenda hayatu maisha yake fil Madina, pale mji wa Madina, ala ahdi nabii, toka mtume hai, wa baada wafati mtume kisha kufa, yeye anaendelea kufanya biashara tu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.